Na kufifia kwa maadili na weledi. Sasa ili tuweze kuhuisha maadili na weledi, inabidi tukae pamoja. Huwezi ukalifanya hili peke yako. Lazima washikadau wa maadili na weledi ambao ni hawa vyama vya kitaaluma na bodi na mabaraza, tukae pamoja, tuwaunganishe, wafahamu kwamba hili ni tatizo. Tuuangalie mfumo wao wa ufanyaji kazi ukoje, kwani mpaka unakuwa unatoa mianya ya baadhi ya wanataaluma kukosa maadili kiasi hicho, mpaka kelele zinakuwa nyingi kiasi hicho, ina maana hili ni tatizo. Kwa mfano, tulipita sehemu fulani, tunamkuta daktari amefanya mambo yake ya kuchukua pesa kwa mgonjwa kinyume na utaratibu kabisa na kumhudumia kinyume na maadili kabisa. Wao wanakuwa wamefanya nini? Kwa nini wanataaluma hawaogopi na hawastuki? Ina maana meno ya hivi vyombo, mabaraza na bodi na hizi vyama vya kitaaluma vimekuwa butu kiasi hicho. Kule naibu ameenda amekuta mtu amechukua dawa, anakiri kabisa hadharani. Ina maana yeye hana hofu na uwepo wa hivi vyombo. Nini jukumu lao? Unakuja kukuta wataalamu wetu wanaoajiriwa kufanya kazi kwenye vituo vyetu vya umma. Ikifika saa 4 hawako kwenye vituo vya umma, wako vituo binafsi. Huko wamebaki wachache. Wanaanza kulalamika wananchi kwamba hamna huduma. Huku na wenyewe wanasema hamna watumishi, lakini watumishi wale wameondoka ndani ya saa za kazi, wameenda kufanya kazi kwenye vijiwe vyao huko mtaani, lakini mshahara wanatudai huku serikalini. Hivi vyama vya taaluma havioni? Mabaraza ya kitaaluma hayaoni? Hawa mabodi ya kitaaluma hayaoni? Wajibu wao ni nini? Kwa hiyo tukasema tuwaite wote, tuwaeleze mambo yanayotokana na yanayoleta kero kwenye jamii na wananchi, yanayotokana na wao kukosa meno, yani wanakaa pale hawayaoni mambo vizuri, hawashirikiani vizuri. Tuwaeleze, ama tuweke watu sahihi, ama wao waliopo wafanye hizi kazi, hizi kero ziondoke. Kuna tabia ya kila baraza linaliona, linaanza kujiona na lenyewe kubwa, haliwezi kushirikiana na mwenzake, ile teamwork hamna, kwa sababu hapa juu hamna kiranja mkuu aliyepo kisheria anayeweza kumwambia wewe fata utaratibu na wewe fata utaratibu. Matokeo yake sasa kunakuwa na ucheleweshwaji wa kuregulate hawa wataalamu utokanao na kasi tofauti ya yule na yule na yule asiye na kiranja hapa wa kisheria. Wao tu wenyewe wako kwenye ngazi moja, lakini wakiwa kwenye bodi moja, umbrella bodi moja inayowatawala wote, ina maana hata matumizi ya fedha kuendesha baraza hili, bodi lile, kamati ile, ratiba ile, tutapunguza, kwa sababu vyote vitakuwa streamlined chini ya kiranja mmoja, vimewekwa chini ya kiranja mmoja anayetoa komandi inapokelewa na wenzake wote kwa usawia. Sasa huko Muhimbili nani kaja? Fulani anaomba msamaha. Aha, huyo ni mwanachama wetu huku, mnamuona kwenye mfumo, tunamuona. Mnamdai shilingi ngapi? Milioni 4. Huyu alichangiana pamoja na wenzake huku chini. Lete madai tutakulipa sisi. Ile sasa inafanyika hivi inavyosema Dodoma, hospitali ya mkoa pale wanauza zile kadi za CHF hata kwenye mabasi, hata kwenye minada, alafu zinanunuliwa na watu hata kama ni wa Mwanza. Alafu sasa kwa sababu wanakuwa wameikusanya wao hela pale Dodoma wanayo, wakisikia Mwanza wanasema huku Seketule tumemtibu mtu wenu alikatiaga kadi huko Dodoma, hela mnayo. Hospitali ya mkoa wa Dodoma na katibu tawala wa mkoa wa Dodoma wanazichukua zile pesa wanazituma wapi? Mwanza. Sasa hizi habari Watanzania wangu hawaambiwi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameweka mazingira mazuri sana, ila sisi wataalamu tunashindwa kuwafikia nyinyi, kwa sababu na nyinyi nimewapata hapa na mimi ni mtaalamu, nimeamua kwanza niwafikie hapa. Sasa wewe ukitaka kunijaribu, katoke kesho, ulikuwa unaenda sijui wapi, wewe nenda. Lakini sasa naelekeza kwamba kwenye mikoa yote, ma-RMO wote watuambie wageni wote ambao watafika kwenye mikoa yao kuanzia kesho. Mimi nikijua ulienda huko kuanzia kesho, kinyume na agizo hili, hizo hela utazirudisha, administratively nitakushughulikia, mtovu wa nidhamu, hicho kiti utakiachia, utaponea chupuchupu kufukuzwa kazi. Mimi siku 90 tu. Yaani kuanzia sasa hivi nikienda kwenye, kwa sababu sasa itategemea. Siku 90 ni grace period, lakini nikifika sehemu nikamkuta mtu, yani kuanzia sasa hivi nilivyosema na nishaanza kusema siku nyingi, hana hata kianzio kwamba mimi nishatengeneza mpango wangu hapa, nimefikia hapa. Yani ndio ni kutoa tu. Unaelewa? Kwa hiyo inategemea. Unaweza kumkuta mtu mwingine anakuambia hivi, mimi nilipokusikia tu nilishaanza hapa, nimefikia hapa. Huu unasema ameamka. Kuna mwingine unamkuta hana hata habari, yani hana uelekeo. Yule ni pembeni, kamata mwingine bandika pale mpaka utakapopata mtu sahihi. Umenielewa?
Alafu wanakuja wanakwambia tumefanya mambo makubwa. Sikatai, mambo makubwa mengi sana mazuri. Tumeona jengo pale linajengwa la compounding, mradi wa kimkakati, na chini kutakuwa na pharmacy na maeneo mengine yote yameendelezwa. Lakini kuna engineering ya huduma mule ndani katika vitengo mbalimbali lazima ishikiliwe. Vinginevyo sisi tutaendelea kuwa na watu wanaokuja kwenye vituo vyetu, wale tu ambao hawana uwezo, wale wenye bima zao na uwezo wao watakwenda vituo vya nje ambavyo sio vya serikali, kwa sababu kule huduma zinapatikana. Tumeenda kwenye macho pale, tumeona mashine ipo inahitaji shilingi 18,000 ili iweze kutengenezwa kwa ajili ya kwanza kutengeneza sijui miwani. Mtaalamu yupo lakini hatengenezi miwani, lakini anapata mshahara wetu tuliomwajiri ili atutengenezee na miwani. Anasema wateja wanaokuja pale ni wengi wanaohitaji miwani, lakini inabidi wapeleke nje. Tatizo la productivity. Sasa kwa nini hatuwahudumii sisi hapa? Hivi kifaa cha milioni 5 hivi kweli hapa hospitali kama hii hapa ni cha kukosekana? Daktari ananiambia wameshakiagiza, mimi namwambia umekiagiza lini? Kilitakiwa kiwepo toka juzi, toka jana, toka mwaka jana. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inabidi tuwabadilishe fikra viongozi wetu wanaoongoza hizi hospitali. Ni kwa sababu gani wanashindwa kuwawezesha hawa watumishi? Nimeenda kule kwenye idara ya meno. Meno pale nimepata shida kupata data za ametengeneza meno mangapi. Yeye mwenyewe inampa shida, lakini ni kazi yake kila siku. Hasa kama ni kazi yake kila siku, alafu hawezi kunipa hizo data, ina maana hana concentration pale alipo. Ina maana sifa za kuwa kiongozi zinaanza kuondoka. Kwa hiyo nataka kusema kwamba haya ninayoyaona yana aksi umahiri wa uongozi. Tunawateua kina nani kuongoza taasisi zetu za serikali? Yawezekana pengine tubadilishe huu mfumo ili watu wawajibike, kama vile ambavyo labda angeenda yeye na familia yake wakakopa hela benki wakasaini mkataba, angeisimamia ile huduma ili ilete faida ambayo ingembariki yeye na familia yake. Basi aibariki serikali. Akiibariki serikali anapata faida gani? Anapata faida. Kwa sababu kwanza ni sifa kusema nilikuwa sehemu fulani nikafanya 1 2 3 4 5. Lakini serikalini nimesema kusiwe sehemu ya kusema nakwenda kupokea mshahara. Hii ni fursa ya wewe kuonyesha akili zako zikoje kuisaidia serikali. Ukiisaidia serikali, mapato yakapanda, wananchi wakajiunga na bima kwa sababu huduma wanapata hapa. Ile hela inayoenda hazina kupitia vyanzo vingine itatulia, yani itatulia sasa, itakaa pale. Itafanya kazi gani? Italeta maji, italeta umeme, italeta barabara ambazo na zenyewe zinachangia kwenye afya, lakini mishahara yetu itaongezeka kupitia huo utaratibu wa kupunguza utegemezi kule, lakini promotion zetu, lakini ajira za watu wengine ambao hawajaajiriwa na wenyewe watapata neema. Tatizo ni kwamba tunakimbilia tu hazina, umeelewa? Nini nini hazina? Wewe umechangia kitu gani kutoka huku chini kinachofanya hiyo hazina inenepe? Hii ni change ya huku wapi? Sasa pale sio shule hizi za mi daktari au mi nani, ni shule za uongozi, lakini sio uongozi, ni utashi. Sasa ndio maana nasema huko ninako kwenda tumechoka kwa tunaelimisha elimisha, tumekuta hujafanya pembeni, na raia watuelewe. Kumekuwa na watu mnazuia maiti zisitoke. Hebu jamani, nyie heshimuni maiti. Kwani wewe mmefikaje na huyo mgonjwa toka ameingia kwenye hospitali yako day 1, mlikuwa mna mkataba gani? Unamsevu vipi bili zako aelewe, ndugu ajue. Leo jamani, bili imefika hapa, ana uwezo ujue, hana uwezo ujue. Hizo arrangement sio ndio uzifanye mapema. Sasa inafikaje kwenye nyumba ya heshima ambako tunatoaga last respect, unaanza kusema mwili hautoki? Mimi nisisikie hicho kitu nchi nzima. Nyinyi mwende mkajipange. Wewe unajua mgonjwa ameingia. Kuna wale watu ambao wanafanya nini? Wanapita kupeleka bili, si ndio hiyo? Msevu mtu bili, utajua uwezo wako kulipa mapema, utabagaini naye, utaweka arrangement naye akiwa mzima, si ndio? Elewe, na ndugu zake pale wapo. Sio mtu unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili. Bahati mbaya Mungu amempenda zaidi, wewe unakwenda kuleta sinema kule kwenye vyumba vya mochwari. Hiyo mimi nisiisikie. Tumekwenda kwenye meno, kiti kibovu, hakitengenezwi, hakuna taarifa, kimejaa pale. Vya serikali vinaharibika, vya watu binafsi kule tulikowekeza haviharibiki. Tumetoka hapo tumekuja kuona sasa kwamba tuna matatizo ambayo kama matatu. Watumishi walioko kazini wameajiriwa na maafisa utumishi na mwajiri, wanafuatiliwa kuona kwamba wanafanya kile walichoajiriwa nacho. Shilingi ngapi zinahitajika kuwawezesha? Tumegundua kwamba ni ndogo. Vifaa tunavyopewa vinatengenezwa, tuna biomedical engineer, kama vitengenezwi, kwa nini? Hela tunazozipata kutoka kwenye hao wateja wanaochangia tunazitumiaje? Nikaagiza mambo matatu makubwa. Ifanyike special audit ya pesa zilizopatikana Januari 2020 mpaka Disemba 2020, zilitumikaje mpaka zikashindwa kuelekezwa kwenye yule mtu wa macho na mtu wa meno na maeneo mengine ambayo hayatoi huduma, ili yawafanye waweze kutoa huduma.